Agathukia thibitarĩ, agathukia kahũa, agathukia cai, agathukia iria, akoraga ciana citũ, agathukia kila kĩndũ. Mũkeyũmia, mũkeyũmia. Ona nĩ ndĩũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Tuweke hii mabango chini kidogo. Githunguri oye! Mimi nimerudi tena kujua tu vile mnasema. Unajua chama yetu inaitwa nini? Chama yetu inaitwaje? Kazi yake ni gani? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP? DCP? Nimekuja kusikiza ground. Sasa hapa Githunguri mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati murauga atia? Ati atia? Hau niho mũrĩ. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe mtu ya kutenga. Wewe mtu ya Singapore. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Zakayo aende, Zakayo aende? Sasa watu ya Githunguri, nimekuwa hapa, nimekuwa na wazee wa kiama kiama, na mimi nimewatuma kazi kama wazee wetu. Nimemwambia wazee, tulipotea mkiwa wapi? Kwa sababu hapa Githunguri tulichagua msaliti wa jamii yetu, si ndio? Ni msaliti, si msaliti? Sasa nimesema wazee muangalie mkisa Tondu twa kwendia rũrĩrĩ nĩ tiguo? Rĩu rĩ, Kasongo akĩũraga ciana citũ akauga nĩ wega, akiuga ciana irathwo magũrũ akauga nĩ wega. Ndĩraiguire akiuga atĩ arakamere ĩrĩ njoku, kaĩ akamagĩra thĩ, kaĩ akamagĩra thĩ, inyuĩ kũrĩ iria muonete. Koguo nduge atĩrĩrĩ, andũ a Githunguri, maũndũ nĩ mega na mũtikamake. Nĩ mũrona ndĩmũhinyĩte ararĩra ta mbĩa inyitĩtwo mũtego. Nifinye nisifinye? Kasongo tufinye tusifinye? Una huyu hii Kasongo, hii kelele anapiga, si ati nilisema masikio yake ni kubwa. Mimi nitaka akuwe masikio kubwa asikize ground, si ndio? Lakini analia, nilimtoa nyama kwa mdomo, si ndio? Alikuwa amepanga project inaitwa City Railway. Kuna mchina anaitwa China Railway, alikuwa amesema atajenga na 22 billion. Mwingine mchina rafiki yake anaitwa CRBC akaquote 29 billion. Iko na tofauti ya shilingi bilioni 7. Sasa huyu wa 29 billion akamwambia Kasongo, nikipata hii kazi, hii bilioni 7 nitakupatia uende ukatafute kura naye. Sasa Kasongo akaona ile ya 22 billion kwa sababu anapiga kelele, akaambia Murkomen, hiyo wa China weka kwa ndege urudishe mpaka kwa. Sasa mimi nikakuja nikatangaza hii Kitoel, nikaweka mchanga, niweke nisiweke? Mundu ucio gitoero gi tayari, ndiroya tĩri ndĩreka atĩa? Sasa Waingereza walitoa pesa wakasema hatuwezi lipa 29 billion kama iko mtu ya 22 billion. Sasa bilioni 7 Kasongo alikuwa amekula imepotea. Sasa ndio anatukana Riggy G. Ati Riggy G ati sijui amefanya nini. Mimi nakuuliza wewe Kasongo. Wewe Kasongo. Wewe unataka kuiba bilioni 7. Unataka Riggy G anyamaze uibe bilioni 7. Siwezi kubali. Niendelee nisiendelee? Nichome nisichome? Nichome nisichome? Sasa haya, akatoka hapo. Shule, hospitali ya Kenyatta National Hospital haina dawa, haina mfuko ya kuweka damu, wagonjwa wanakufa kwa njaa, hakuna chakula, hakuna dawa. Yeye alitaka kuiba Nairobi Hospital. Nairobi Hospital ni hospitali ya matajiri.
Akaenda pale anataka kubadilisha sheria ndio ikue ni hospitali ya shares, anunue ikue yake, kwa sababu Nairobi Hospital kila mwezi inaleta faida ya bilioni 2. Sasa Kasongo alitaka achukue Nairobi Hospital akuwe akipata faida kila mwaka 24 billion. Sasa nilipojua nikatangaza ikapotea. Kasongo ahangaike asihangaike? Sasa hii unaona analia kila mahali, akitukana mimi, akitukana Matiang'i, akitukana Wamalwa, ni ile uchungu ya kumtoa nyama kwa meno. Mimi nikwambia Kasongo, na nikwambia mimi Riggy G, mtoto ya Mau Mau, mtoto ya Mlimani, nitahakikisha vile Wakenya hawalali kwa sababu ya shida umeleta nchi hii, hata wewe hutalala, utalala. Si ndio? Si ndio? Tumuhangaishe Kasongo? Ahangaishwe asihangaishwe? Mumenipatia ruhusa nimuhangaishe? Nimuhangaishe? Naona inyuĩ mukimenyerere mundu ucio rũĩ ti mũndũ mwega. Nĩ mũkũhoera. Andũ aitũ ndanyita rwathatha nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Rĩu niĩ ndĩrang'ang'ana nake no ndirĩ thigari. Mũmbunge wanyu wa mĩcara nĩ mũndũ wa Kasongo. Aende asiende? Mumeamua? Huyu wa mishara alikuwa kwangu, alikuwa anachunguza maneno yangu na ya jamii yetu ya Mlima Kenya, usiku anapelekea Kasongo. Nikajua, nikamfukuza. Akatoka hapo akaenda kwa Matiang'i, anachunguza siri ya Matiang'i usiku anapelekea Kasongo. Matiang'i akamfukuza. Akajaribu kwenda kwa Kalonzo, Kalonzo akamwambia mimi mtu amefukuzwa kwa Riggy G sitaki kwangu. Akajaribu kwenda kwa Wamalwa akamkataa. Sasa akahangaika akarudi kwa Kasongo pahali alikuwa ametoka. Sasa huyu wa Mishara ndio mtu ya Kasongo. Kama hutaki Kasongo huwezi kubali wa Mishara. Wa Mishara aende asiende? Aende asiende? Tumekubaliana tukiua nyoka tunaua pamoja na maya, tunakufukuza Kasongo na watu yake, si ndio? Na ndio tumeleta kitu inaitwa Operation Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote wa Mishara, wa Makeki, Kimani Ichung'wah, watu wote ambao ni wa Kasongo, Soprano na Kasongo na Kasongo, afagiliwe asifagiliwe? Sasa ndio nipee viongozi, wacha niongee maneno iko kule Meru. Mimi nikiwa naibu wa rais, huyu Soprano alikuwa waziri wa Interior na Japhet Koome alikuwa IG. Nikamuita Soprano, nikamuuliza Soprano, mimi naona kila wiki uko West Pokot, uko Marakwet, uko Baringo, unapigana na wezi wa mifugo wale wanaua watu ya Kasongo. Hiyo ni sawa, lakini wewe watu ya Meru pale Igembe North wanauawa kila siku, ng'ombe zao zinaibiwa. Akaniambia mimi, wacha kwanza nisaidie rais, ndio mkubwa yangu. Ni bure si bure? Unasikia vile Soprano ananiambia ati asaidie rais kwa? Sasa nikamuuliza, wewe Soprano, wewe ni mtoto wetu hapa mlimani, wewe saidia Kasongo kwao, lakini pia weka askari wasaidie wa Meru. Mpaka wa leo Soprano anashida Meru kila siku, wa Meru wanauawa every night, mpaka jana usiku ng'ombe zao zinaibiwa. Hii Soprano ni bure ama si bure? Ni bure si bure? Sasa wewe Soprano, wa Meru wanahangaishwa na magaidi, alafu unazunguka hapa na ndege na pesa na magunia, ati unasema ati wewe ni fire. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni Soprano si Soprano? Hii Soprano ni bure si bure? Na mimi ndio Ruto alinifukuza. Mimi singekubali wa Meru wauawe nikiwa naibu wa rais. Wewe Soprano, you are a fake deputy president. Deputy President Badia. Wa Meru wanauawa kama kuku, wanachinjwa, ng'ombe zao zinaibiwa. Kazi yako ni kufuata Ruto ukibeba maharagwe na mchele kuja kuleta hapa mlimani.
Mimi nataka niseme watu ya Githunguri, na nauliza nyinyi kwa heshima, mtafute viongozi ambaye hawezi uza sisi tumbo yao. Nimeweka huo. Mtafukuza hiyo Wamishara. Wangapi wanasema Wamishara aende? Na huyu mama kaunti ya wa makeki, huyu wa Murang'a aende asiende? Aende asiende? Lakini mimi naomba msimame na kijana wangu. Kijana wangu Karungo wa Thang'wa ni mwanaume kamili katika hapa. Watu viongozi wote wa Kiambu isipokuwa gavana na senator, ma MP wote 12 na mama county walinunuliwa na Kasongo, wakapewa pesa, wakauza watu ya Kiambu, wakauza jamii yetu. Huyu Karungo Thang'wa alipewa 30 million na Kasongo auze jamii yetu, akamwambia Kasongo, hiyo pesa pelekea mama yako, sina haja na hiyo pesa. Karungo ni mwanaume, si mwanaume? Juzi amepoteza mama yake. Huyu Wamishara wanapanga na Kimani Ichung'wa, wanatuma askari ati watoe hema, ati Riggy G asikuje mazishi ya mama ya Karungo. Sasa mimi nauliza wewe Kimani Ichung'wa, mkiwa na Wamishara, kwani hamuna utu? Seneta mama yake amekufa, hamwezi ona huruma, muachie azike mama yake na amani. Mnatuma askari kuharibu mazishi ya mama mzee ya miaka 93. Lakini namwambia wewe Kimani Ichung'wa na wewe Wamishara na wewe wa Makeki, mtakutana na hii watu ya Githunguri pale kwa debe. Harambee! Wangapi tunasema tushikilie Karungo wa Thang'wa? Karungo wa Thang'wa anatosha atoshi? Ainuliwe asiinuliwe? Akinderwo? Nimegũkindĩra Karungo wa Thang'wa? Mimi nimwambie Kiambu ma atongoria othe matwendirie kwa Ruto gwatigarire o Karungo wa Thang'wa. Mwanake ũcio nĩ anditirĩrwo na mahoya na anyitĩrĩrwo nĩ andũ a Kiambu ta mwana wa goro na mwana wa bata, tondũ nĩ mũndũ ũrarũgama na nyũmba yao na ndangĩtĩkĩra kwendia andũ irio cia nda. Nĩguo wangapi wanasema tuko DCP, DCP, DCP? Na ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ aitũ, ithuĩ tuonire thĩna tondũ twathire ũhiki na ngari yene, twakinya rũĩ tũkĩrwo tume, tũrũmĩrĩire Kasongo na wheelbarrow, tũkĩona mathĩna. Rĩu tũrathondekire ngari itũ ya nyũmba itũ, kĩama gitũ kĩa DCP, mwĩhoko witũ na mwĩgito witũ, andũ arĩa othe magũthurwo governor, senator, MP, MCA, women rep, mathurwo na kĩama gĩtagwo DC. Hau nĩho tũrĩ na nĩngwenda kuona nĩ mwetĩkĩria DCP. Wangapi wanakubali DCP? Harambee! Harambee! Finally, nikwambie Kasongo, mimi na watu ya mlima tulikusaidia, tukakupatia kura milioni 4 ukakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kufika pale ukatugeuka, ukatusaliti, ukatuhangaisha, ukatukosea heshima, ukatutukana, ukafuta watoto wetu kazi, ukaharibu biashara zetu, ukaua watoto, ukachoma mali yetu Nairobi, ukabomolea watu wetu. Sisi Kasongo, watu ya mlima na mimi tulikufanya rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi, mimi na watu ya mlima ndio tutakupeleka nyumbani asubuhi mapema. Na nikwambie Kasongo, sisi watu ya mlima tunajua kujenga, pia tunajua kubomoa. Kazi ya kujenga ni ngumu, ya kubomoa ni rahisi. Sisi tulikupigia campaign mwaka 5 tukakuchagua ukakuwa rais wa Kenya. Hii watu ya mlima tutashikana na wa cousins Ukambani, Kisii, kwa Waluhya, Mijikenda, Taveta, Taita, Kuria, Wamasai na Wakenya wote tukupeleke nyumbani. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Majezi mpo? Mimi nimeona mnasema niko kadi, si ndio? Majenzi, naomba nyinyi mnasema niko kadi, mujiandikishe, mchukue kura. Hiyo ndio njia ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Nimeona Kasongo akijaribu kuhijack hiyo slogan ya Gen Z, niko card.
Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card lakini yako ni red card, red card ya kwenda nyumbani, si ndio? Ya Kasongo ni red, tumekupatia red card na red card utaenda nyumbani. Hata ukifanya nini, hata ukilete nyota, hata ulete mwezi ama ulete jua, utakuwa one term. Kasongo ni one term, si one term? Aende asiende? Wameshara aende asiende? Wamakeki harambee! Basi niko na viongozi hapa, wacha waseme jambo alafu ndio nilete. Ngoja kidogo wa mabati, wacha tupatie mheshimiwa wa Roysambu, Mheshimiwa Kamande Mwafrika Gitungati ya Nairobi.
Githunguri.